Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mpaka sasa jambo ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii likihusisha familia ya Kajala, kwa maana Kajala mwenyewe pamoja na mtoto wake Paula, huku tukiona upande wa pili yupo Harmonize na Ibra na Konde Gang nzima, na upande mwingine pia tunavyoendelea kuona kabisa kwamba WCB sasa nao wameingia, huku Rayvanny alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuingia ndani ya sakata hili. Sasa naweza nikasema jambo kubwa ni kwamba Rayvanny amekuja na nguvu mpya. Na kwa nini hawa bwana WCB wamepata nguvu ya kutosha? Ni kwamba mpinzani wako amepewa silaha ambazo ni za maangamizi. Moja kwa moja unatambua kabisa kwamba weakness yako ni hii hapa na mpinzani anapewa, na moja kwa moja itakuwa ni rahisi zaidi kwa yeye kuweza kukuteketeza pale ambapo atahitaji kufanya hivyo. Kiukweli naweza nikasema Harmonize yupo katika wakati mgumu, kubali ukatae, kwa sababu jopo kubwa lililopo WCB, pia nguvu walionayo, ushawishi walionao, uthibitisho ambao tayari walianza kuonesha hivi juzi ni kitu tosha kabisa ambacho kinaonesha kabisa Harmonize hii vita hatoiweza, anatakiwa kusarenda, kwa maana ya kunyoosha mikono na kuachana nalo, kwa maana bifu kama hizi si nzuri, kwa sababu hata jana nimeweza kuona Ibra naye ameanza kujihusisha na masuala mazima ya bifu kama hizi, na kuna mmoja aliweza kutoa waraka mzuri zaidi ambao ulikuwa ukimuonya na kumshauri Ibra kwa kile ambacho amekifanya. Sasa Diamond Platnumz Simba ndiyo naweza nikasema mkuu wa hii vita, kwa sababu yeye akiingia moja kwa moja kila kitu kitakuwa kimemalizika. Sasa na yeye tayari amekwisha onesha makucha yake, kwa maana amekwisha onesha ni wapi yupo. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba hapa kuna nguvu kubwa ambayo inaendelea kuonekana, wote wakiwa wanagombania ishu za kazi, lakini sasa wametoka kidogo na kuingia kwenye masuala mazima ya mahusiano. Sasa tunavyojua mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Kiukweli ilionekana kabisa kwamba Harmonize yeye alikuwa na mahaba mazito kwa Kajala, lakini mwisho wa siku alishindwa kuweza kujua nini afanye, kwa sababu ishu ilipokuja kuingilia ni ishu ya Paula na Rayvanny, baada ya kuona kabisa kwamba Harmonize amechukua tayari kijiji, kwa maana kwa muda ule tayari tension kubwa ilikuwa kwa Harmonize, na hivyo basi Rayvanny akawa kisha baadhi ya video ambazo zilikuwa zikimuonesha yeye pamoja na Paula. Wengi walihoji maswali mengi, kwa nini amefanya hivyo, na hata Harmonize kuweza kulichukulia jambo hilo serious zaidi na kuweza kumpeleka mpaka kituo cha polisi Rayvanny, na yule ambaye ilisemekana kwamba alichagiza kwa ukaribu zaidi kuweza kumpeleka Paula kwa Rayvanny, ambaye kwa wakati ule walimsema ni Hamisa Mobetto, ambaye mwisho wa siku alikuja kuzungumza na kutoa maelezo na hata kuomba ikiwezekana aombwe msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama haya bwana, unatakiwa kuwa makini. Wanakwambia ndugu wagombanapo, chukua jembe nenda kalime, wapatanapo chukua kapu kavune. Sasa Harmonize naweza nikasema alishindwa kutambua nyakati kama hizi. Sasa hembu tazama nguvu ya upande wa pili, kwa maana ya WCB wamemzidi, na ameandika Mange Kimambi kwa urefu zaidi na kumwasa na kumwambia kabisa kwamba wakati mwingine huenda ikawa laana ya Sara inaendelea kumtafuna. Sara aliweza kumwacha mwanamke wake ambaye aliweza kufunga naye ndoa, mwanamke ambaye alikuwa akimuokoa kwenye kila kitu, na pia vile vile inasemekana economically kwamba Sara alikuwa vizuri na aliweza kufanya mambo mengi, na hata leo hii tunaona Konde Gang Music ya Worldwide inafanya vyema zaidi, lakini yote hiyo ilikuwa ni issue ya Sara. Sasa watu wamekuja na kumwambia kwa nini usirudiane na mwanamke wako, lakini mambo ambayo ameyafanya, anakwambia alikwenda kwa Kajala, lakini mwisho wa siku Kajala amekuja kuonekana hayupo upande wake, kwa sababu upande wa pili wanayo nguvu kubwa. Ameandika Mange Kimambi kwa urefu na kusema kwamba wewe uliwapeleka Mlimani City wakaweza kufanya shopping ya nguvu, lakini hebu tazama sasa Diamond na crew yake nzima pamoja na meneja wake mtu mzito Sallam SK Don Mendez, wao wamempeleka Kajala pamoja na binti yake Paula Dubai. Sasa huoni kama hapo umezidiwa kete mdogo wangu? Hembu fanya urudi kwa mke wako, jambo ambalo kiukweli wengi imeonekana wameliunga mkono na kusema kwamba asiweze kupambana na WCB hata siku moja, kwa sababu wanayo crew kubwa, lakini pia vile vile hawa watu ukitaka kushindana nao utapotea. Na kiukweli jambo jingine, wengi wamejaribu kutoa ushauri wao na kumwasa zaidi Ibra ambaye jana pia ilionekana ameingia katika crew hii na kuanza kupambania yale yote ambayo yanazungumzwa. Wengi wamemuasa na kumwambia bwana Ibra, ikiwezekana kimya, kwa sababu haya mambo bado wewe ni msanii mdogo na takriban una mwaka mmoja tu tokea umeingia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Huu muziki una wenyewe, kwa sababu jaribu kuweza kupambana kama ambavyo anapambana kaka yako Harmonize, moja kwa moja hawa watu watakupoteza. Leo hii tumeweza kuona Diamond ni moja ya wasanii ambao waliweza kutengwa siku za nyuma, ambapo alikuwa akipambana kuweza kuona jina lake na muziki wake unafika mbali, lakini alipambana usiku na mchana hata kufungiwa kazi zake mbalimbali zisiweze kuplayiwa katika vituo mbalimbali vya redio na television, lakini mwisho wa siku aliweza kuwini hiyo vita, na hata leo hii tunaweza tukaona Diamond Platnumz anamiliki kituo chake mwenyewe Wasafi FM na Wasafi TV. Ni hatua kubwa. Kwa hivyo Ibra anatakiwa asijifungie wigo, kwa sababu akiingia katika hizi bifu kuna kitu kikubwa na kibaya zaidi ambacho atakipata. Simba inasemekana mkono wake upo pale katika hizi bifu ambazo zinaendelea, na Rayvanny inasemekana si mtu wa mabifu na kiki kama hizi ambazo zimeendelea, lakini inaonekana kabisa kwamba labda Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye anamshinikiza sana Harmonize, anamshinikiza sana Rayvanny kwamba bwana hapa fanya hivi, kwa sababu huyu mtu ilionekana moja kwa moja alitaka kukupoteza. Waraka ambao aliwahi kuuandika, aliweza kuuandika Harmonize kipindi kile, Rayvanny ameweza kukumbwa na yale maswaibu yote na hata kuweza kusimamia ile kesi kuweza kufikishwa polisi. Basi hapo ndipo ambapo wanakuja kupata hasira kubwa WCB na hata kumwambia ikiwezekana Rayvanny endelea kuchochea moto. Sasa hebu tazama binti wa Kajala kwa maana ya Paula aliweza kuvujisha siri nzito ambazo zilikuwa zikimhusu Harmonize. Kiukweli Harmonize ameweza kupitia wakati mgumu, na hata jana baada ya yeye kuweza kuachia ngoma yake aliweza kufunguka mambo mengi na mazito. Akadai kwamba katika kapu lake la mabaya, ina maana kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya si amekwisha onekana kwamba ni mabaya, basi katika kapu lake la mabaya ina maana kwamba hakuna hata zuri moja ambalo aliwahi kulifanya. Kiukweli inaumiza sana na pia vile vile inaleta changamoto kubwa sana. Harmonize ameweza kufunguka mambo mengi na mazito. Anakwambia siku za nyuma wewe pia hawa watu walionekana kwamba ni maadui zako. Hembu tazama, ulikuja kwangu na kunieleza kwamba unataka kuweza kuweka mambo sawa. Hembu ona kwamba kile ambacho kinaendelea sasa, umerudi upande wa pili moja kwa moja. Kila kitu ambacho mtakifanya ndio mtakifanya kwa maana ya kunikomoa mimi na kunikomesha. Lakini mwisho wa siku tambueni kwamba mimi hamnikomoi peke yangu, hata nyie pia mtaaibika. Kiukweli ni mambo mazito, na ukija kuzingatia pia vile vile Harmonize uondokaji wake pale WCB ni uondokaji ambao hakuna mtu ambaye alipendezewa nao. Sasa wanapopata chance ya yeye kuweza kumteketeza moja kwa moja, linaweza likawa ni jambo kubwa na ni jambo rahisi zaidi kwa WCB kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ile ni crew kubwa. Leo hii tunaweza tukaona Don Mendez Simba mwenyewe ambaye amekuwa akisimamia show nzima. Huyu bwana huwa hataki mambo ya mchezo mchezo, na naweza nikasema watu wanapozungumzia kwamba Diamond Platnumz anahusika kwenye hizi beef, basi amini kabisa kwamba Don Mendez mwenyewe Sallam SK yupo kwa asilimia zote. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, tukometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.